حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول مولانا سبحانه وتعالى في محكم آياته بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء حزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ndugu wapendwa wa imani, ndugu wapendwa Waislamu, tuko katika miezi mitukufu ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza akisema ya kwamba minha arba'atun hurum, ndani ya hii miezi 12 ya Kiislamu ndani yake kuna miezi minne mitukufu. Mitatu katika hiyo minne imeshikamana na mmoja umekaa peke yake, na mitatu iliyoshikamana ndiyo huu wa kwanza tuko nao, Dhulqaada, Dhulhajj na Muharram. Hii ni miezi mitukufu ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza kwenye Qur'ani na akatuamrisha sisi Waislamu kuiheshimu na kuitukuza miezi hii. Kisha Rajab umekaa peke yake, na vitu ama viumbe hupata utukufu kwa yule aliyetegemezewa. Wanawake wote maumbile yao yako sawa, kila mwanamke watatofautiana katika unene, wembamba, labda weupe na weusi, lakini wote ni wanawake. Lakini daraja za hawa wanawake haziko sawa. Mke wangu hawezi kulingana na mke wako, dadangu hatolingana na dadako, binti yangu hatolingana na binti yako. Pia wake zetu sisi hawezi kulingana na wake za masahaba, dada zetu sisi hawezi kulingana na madada wa masahaba, mabinti zetu sisi hawezi kuwa sawa na mabinti wa masahaba.
Na zaidi ya hapo, wake zetu ulimwengu mzima pamoja na masahaba wake zao hawatokuwa sawa na wake za Mtume alayhi salatu wassalam. Qur'ani ikiwaita ikisema, ya nisaa an-nabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa, enyi wake za Mtume, nyinyi si kama wanawake wengine, sababu mumepata tegemezo la utukufu, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akawa mke wa Mtume, hata Mtume anapokufa hatufai sisi kumuoa. Tukaambiwa kwamba wake za Mtume sisi ni mama zetu. Hata wanyama pia nao ni wamoja, lakini wanyama hao hao, ng'ombe uliyemtinda katika udhiya si ng'ombe uliomtinda kwa ndaa yako mwenyewe ukatamani supu ukana. Mbuzi uliyemtinda kwa ajili ya akiki ya mwanayo si sawa sawa na mbuzi uliyemtinda mwenyewe ilikuwa matamani mbuzi kwenye familia mkachinja mkala. Angalia hawa ngamia, pia nao ni wamoja, lakini yule ngamia wa Nabiullahi Saleh alikuwa tofauti na ngamia wengine. Qur'ani ikiwaambia wale kaumu wa Nabii Saleh kwamba hadhihi naqatullah, huyu ni ngamia wa Mungu. Si kwamba wale wengine ni ngamia wa shetani, la, lakini huyu daraja yake ni tofauti na wale ngamia wengine. Kuja kwake huyu amekuja kwa sampuli nyingine, lengo lake la kuja hakuja we supu ama we nyama, huyu atafunwe. Fala tamasuha bisu, msimguse kwa ubaya huyu. Kwa ndugu zangu, wanachokiheshimu na kukitukuza Mola Subhanahu wa Ta'ala, sisi nasi pia twalazimika kukitukuza na kukiheshimu na kukienzi. Man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, kuzienzi zile tangavu ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala amezitukuza ni katika miongoni mwa sifa za uchamungu, na miongoni mwa tangavu zake Mola Subhanahu wa Ta'ala ni hii miezi mitukufu katika sha'airullah, miezi ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza sana. Kwa sisi nasi miezi hii ni tuitukuze. Kutukuza kwenyewe miezi hii ni Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani aliposema kwamba miezi ni 12 na miongoni mwayo kuna minne mitukufu, alisema fala tadhlimu fihinna anfusakum, ndani ya miezi hiyo msizikosee na kuzidhulumu nafsi zenu. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametueleza mengi, tufunza mengi, tuelimisha mengi. Na Mwenyezi Mungu ukimsoma kwenye Qur'ani, kila mwenye akili ya kuona mbali akiisoma aya atakuwa tofauti na ule ambaye kwamba huisoma aya kwa ajili ya zunguo. Kuna watu kila mmoja na ile IQ yake, kila mmoja na kiasi cha upeo wa mawazo yake. Kuna mmoja upeo wa mawazo yake amefikia mahali akaona Qur'ani ni ya kuzungua. Sisemi kwamba zunguo ni haram, lakini kuna mtu elimu yake imefikia kwamba mimi nikishamsomea mtu Yasini lima quri'a lahu, kama namna Mtume alivyotuashiria, sawa, imefikia hapo kwamba Qur'ani umeona kwako ni zunguo. Kuna mwingine Qur'ani ameona ni kuvumbua mambo ambayo kwamba yamejificha sana kwenye Qur'ani. Mmoja katika wavumbuzi asema Qur'ani imetusisitiza sisi kufikiria. Innama undhirukum biwahida an taqumu lillahi thumma tatafakkaru, an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru ma bisahibikum min jinna qul innama undhirukum biwahida. Sema Muhammad kwamba nawatahadharisheni nyinyi, an taqumu lillahi mathna wa furada, mukae wawili wawili au kila mmoja peke yake, thumma tatafakkaru, kisha mukae mufikirie. Maudhui kamil ya ibada ya mtu kufikiria. Mwenyezi Mungu aliwasifu waja wema akasema, alladhina yatafakkarun, wale wanaofikiria, wale wenye akili. Yule Isaac Newton asingeona ile force of gravity kama asingefikiria. Alipoliona tunda limeanguka akajaribu kuliregesha, ikawa kila kilitupa la rudi, akafikiria akajua kwamba kuna alquwwatul jadhibiyya ya ardhi, ardhi yavuta. Kavumbua kwamba kuna force of gravity, ardhi ina nguvu ya kukiregesha kitu chini. Aliyevumbua ya kwamba dunia iko katika duara, pamoja na kwamba Qur'ani imeshatueleza, lakini aliyekuja kuvumbua ni kwamba alifikiria, kawaza, kawazua, mbona kuko hivi?
Na kila unaoliangalia wewe utakuta kwamba kuna watu walifikiria kwanza, hichi nikikitanganya na hichi, ima kiwe sumu au kiwe dawa. So ndugu zangu, miongoni mwa mambo ambayo kwamba twafaa kuyafikiria sisi katika Qur'ani na katika hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam, kuna ujumbe ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala hututumia sisi waja wake. Waweza ukawa mpigia mtu ukaona salio hamna, ukaona hapa na free SMS, acha ni SMS bwana, kuna kadhia kadha na kadha na kadha. Kuna watu ni wazito kusoma message na kuna watu hawapendi pia kutumia message. Sasa hizi ni message kati yetu sisi, ima utaambia sikuiona, au simu wakati imeingia sijui ilikuwa imejaa memory, mara message zako zimehanga. Kwa dharura ambazo mtu aweza akaziweka kwamba hataki leo lomwambia. Yule mmoja alimuuliza, message yangu umeiona? Message gani leo? Ukasema nataka 500, hiyo hiyo sijaiona. Sasa kuna jumbe za Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani, zipo jumbe zake, na kwenye hadithi za Mtume pia jumbe za Mola zipo nyingi sana. Ndugu zangu, tunataka tuzisome jumbe za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake kila sisi. Mwenyezi Mungu anatupa ujumbe gani sisi? Mzazi anapokuita, mwanangu njoo kaa chini, ima iwe ni kesi umefanya jambo au kuna jambo atakukuedhea, kunasihi. Sayyidina Luqman alitajwa kwamba alimuita kijana wake kwamba ya bunayya, hivi hivi hivi, mpaka zikatajwa aya kadha wa kadha katika Qur'ani kwamba Sayyidina Luqman alimwedhea kijana wake, akampa SMS, akampa ujumbe. Na sisi kuna SMS za Mola Subhanahu wa Ta'ala ambazo yuwatutumia sisi katika maisha yetu. Ujumbe wa kwanza ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala yututumia katika maisha yetu wanadamu, Mwenyezi Mungu asema ya ibadi, enyi waja wangu, anatuita. Na hakuna daraja ya dharau kubwa sana, dharau ya mwisho ya sisi kati yetu binadamu kama kumuita mwenzako mtumwa. Daraja ya dharau ya hali ya juu sana, wewe mwenyewe mtumwa. Hata Zainab bintu Jahshi alijisikia kwamba yeye ni katika wanawake watukufu alipoolewa na Zaid. Sasa utumwa ni daraja ya mwisho ya dharau kati yetu sisi. Kwani ni mtumwa bwana? Sayyidina Bilal ibn Rabah pamoja na utukufu aliokuwa nayo, ndo sauti yake ya kwanza kusika ulimwenguni, lakini alikuwa akidharaulika na wale mabwana zake sababu ni mtumwa, Abdul Habashi, mtumwa wa Kiethiopia, mtumwa wa Kihabeshi. Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, daraja ya juu zaidi ambayo Mwenyezi Mungu humsifu nayo mja wake ni kumuita mtumwa. Ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi, katika watumwa wangu. Mola Subhanahu wa Ta'ala, wale wenye nafsi zilizotulia asema hawa ni watumwa wake. Yani wewe kuwa mtumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo daraja ya juu zaidi. Na ndio utaona mitume walipoulizwa, Saidina Isa alipokuja kubebwa na mamake Maryam, wakamuuliza anna laki hadha, mtu wapi huyu? Ma kana abuki imraa sawin wama kanat ummuki baghiya, babako hakuwa msherati, mamako hakuwa mchafu, tabia hizo umezitoa wapi? Fa asharat ilayhi, yeye akamwashiria, zungumzeni naye mwenyewe. Wakasema kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, tuzungumzaje na mtoto? Saidina Isa akazungumza, akasema nini? Jambo la kwanza, Abdullah, mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu. Sasa daraja ya chini ya dharau kati yetu ni kuitana watumwa, lakini daraja ya juu ya Mwenyezi Mungu kati yetu kutusifu ni kuita sisi watumwa wake. Qul ya ibadi alladhina asrafu, sema enyi watumwa wangu ambao mmefanya israfu kwenye madhambi, la taqnatu min rahmatillah, sikate tamaa na rehema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuita katika hadithi asema, ya ibadi, enyi watumwa wangu, waja wangu nyinyi. Abdu aweza kuwa mtumwa, abdu aweza kuwa mja, lakini kwa Mwenyezi Mungu sisi ni watumwa wake. Inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimeiharamisha dhulma katika nafsi yangu, si dhulumu.
Waja'altuhu bainakum muharrama, na nikaifanya kati yenu nyinyi ni haramu pia. Fala tadhalamu, msidhulumiane. Ujumbe wa Mola Subhanahu wa Ta'ala anaotupa katika hadithi atukataza sisi na mzunguko mzima wa watu kudhulumiana. Leo kuna watu wanaishi katika maisha mazuri, lakini kwa mali za dhulma. Watoto walikuwa ni wadogo walipokufa marehemu, yeye akawa ndiyo ndugu mkubwa, akazishika zile mali. Watoto wamekuwa sasa, waregeshee mali zao. Akaona mimi naregeshaje mali, napata nini mimi? Watoto wakaenda wakifuatilia mali za baba yao, wakuta hakuna, stakabadhi zimebadilishwa zote, majina yote ni ya ami. Basi ala lakali umewafundisha pia, angalau wakajipanga na kusoma kwao na shahada zao, pia kuwasomesha watoto wa nduguyo, angalau pengine umewapangia maisha yao pia hukuwapangia watoto wako wakaishi katika maisha rafahia, maisha ya starehe, katika mali ya dhulma. Inni haramtu dhulma ala nafsi, Mwenyezi Mungu asema nimejiharamishia mwenyewe kudhulumu katika nafsi yangu na dhati yangu. Waja'altuhu bainakum muharrama, na nikaifanya kati yenu pia dhulma ni haramu. Fala tadhalamu, msidhulumiane. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Fussilat aya 46 akasema, wama rabbuka bidhallamin lilabid, Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kuwadhulumu waja wake. Katika hadithi Mwenyezi Mungu alisema lau bagha, Mtume asema lau bagha jabalun ala jabalin, lau jabali litadhulumu jabali lingine, la dakka Allahu aljabal albaghi, Mwenyezi Mungu atalivunja vunja lile jabali lilodhulumu. Haya ni majabali, kaifu wanadamu aliyedhulumu atafanyaje? Inna dhulma dhulumatun yawma alqiyama, kudhulumu ni makiza mengi, si giza moja, ni makiza mengi siku ya Kiyama. Hadith maarufu, atadruna man almuflis, wamjua aliyefilisika? Masahaba wakasema almuflisu fina ma la dirhama wala mataa, yule ambaye kwamba hana pesa hana kitu, huyo ndiye aliyefilisika. Mtume akasema bal almuflis, yule aliyefilisika ni yule ambaye kwamba atakuja amesali, amefunga, toa zaka, toa sadaka, amefanya mema yote, lakini katika mambo alokuja nayo yatakayomfanya afilisike, yati waqad dhalama hadha, aje akiwa amemdhulumu mtu, atwaliwe mema yake kulipwa huyo aliyemdhulumu. Yakiisha mema yake katika kulipa aliyewadhulumu, yatwaliwe madhambi ya wale aliyewadhulumu, apewe yeye ingie nao motoni. Angalia hasara. Inni haramtu dhulma ala nafsi. Ujumbe wa kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatupa katika khutba ya leo ni kwamba Mwenyezi Mungu ametuharamishia kudhulumiana sisi kwa sisi binadamu. Wama Allahu yuridu dhulman lilibad. Katika suratu Ghafir aya 31, Mola Subhanahu wa Ta'ala sema Mwenyezi Mungu hataki kudhulumu waja, hataki kudhulumu viumbe vyake. Mwenyezi Mungu ataka usawa, Mwenyezi Mungu ataka uadilifu, Mwenyezi Mungu ataka sikitiko, Mwenyezi Mungu ataka tuwe na shafaka kati yetu, tuoneane huruma, tusikitikiane, tupendane sisi Waislamu, tusidhulumiane. Kuna watu mpaka hufikia hatari zaidi, ardhi za misikiti, ardhi ya wakfu. Unajua ardhi ikiwa ni ya wakfu, ni ya msikiti, ina hukumu zake mbali sana. Watu wanaenda kujenga hapo na wakaishi, na utakuta hatari kubwa zaidi, mtu anaenda kujenga guest house kwenye ardhi ya wakfu. Wenda sema nini huko endako kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala? Huku kuna watu wamerithi ile mali katika ardhi za wakfu ambazo ni guest house na mahoteli, maharamu yanafanyika katika ardhi ambazo zilikuwa zijengwe misikiti. Huku unakula zile mali wewe, na watakaokuja wanarithi zile mali, wanaendelea wizrun ala auzar, madhambi juu ya madhambi. Ikiwa kuna mtu ana chochote alichomdhulumu mwenzake, basi wakati huu ambao kwamba roho yake haijafika kwenye mitilinga, airegeshe madhlama ya wenyewe. Kile ulichokitoa kwa dhulma kiregeshe. Umemsingizia mtu akafungwa, akadhulumika, akateseka, akaishi maisha ya ukiwa, regesha haki za wenyewe. Siku ya Kiyama hutokuwa na la kumlipa zaidi ya zile swala zako unazoziwahi. Watu wamekataa kuamka na mvua baridi, wewe ukaamka ukaja ukaswali swala ile ambayo kwamba umeitokea nyumbani mbali na tochi yako ya simu.
Ukaja ukasali, swala ile haitokwenda kukusaidia wewe, yenda msaidia yule ulokwenda kutukua mali zake kwa haramu. Ujumbe wa pili ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwatupa katika khutba yetu ya leo, Mwenyezi Mungu asema, ya ibadi, atuita tena, enyi waja wangu, watumwa wangu, innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar, nyinyi mwakosea, mwafanya madhambi, mwakosea usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunub, mimi nayasamehe madhambi. Fastaghfiruni aghfiru lakum, nitakeni msamaha, mimi nitawasamehe. Angalia ujumbe wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nani mwenye kuweza hili? Hata mzazi haliwezi. Mzazi, mtoto akukosea mara kwanza, akukosea mara pili, kila ukimwedhea hakusikii. Waweza mwambia bwana, nipe funguo ya gari yangu nilokupa juzi. Wewe hunisikii, wewe si mtoto wangu. Ukamkana mwanayo kwa sababu tu amekukosea adabu, nipe funguo. Na ile nyumba unaoishi toka pale, jipange maisha yako, toka kwangu, ushakuwa kidume. Mola Subhanahu wa Ta'ala hatuzungumzii hivi sisi pamoja na makosa yetu. Innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar, mwakosea nyinyi waja wangu usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunub, mimi hayo madhambi mnayokosea usiku na mchana na yasamehe. Fastaghfiruni, nitakeni msamaha, aghfir lakum, tawasamehe. Yule kijana akaenda kuishi kwa mfalme, mfalme akampenda sana. Siku moja yule kijana akaja mbele ya mfalme akamuuliza, mfalme, unaonaje siku moja uje unikute nacheza cheza na huyu mfanyakazi wako maid hapo? Yule mfalme alikasiria akamwambia, ukhruj anta fajir anta fasiq, wewe muovu mchafu, toka hapa nenda. Yule kijana akamwambia, fadani wa rabbi, basi niache na Mola wangu ambaye kwamba nitamkosea kwa siku mara 70, na kila nikija kwenye mlango wa kutaka msamaha wake hanifukuzi. Wewe nimekupigia mfano, in case nikija nimefanya hivi tayari waliona muovu wanifukuza, niache na Mola wangu ambaye kwamba hata nikimkosea mara 70 kwa siku, nikienda kumtaka msamaha atanisamehe. Inna Allaha yabsutu yadahu bil-laili liyatuba musii'u nahar, Mwenyezi Mungu hunyosha msaada wake usiku mzima ili yule aliyekosea mtana amtake msamaha. Wayabsutu yadahu bin-nahar, na mtana pia nao hunyosha msaada wake liyatuba musii'u layl, ili yule aliyekosea usiku atubie mtana na aliyekosea mtana atubie usiku. Mwenyezi Mungu atutaka sisi, Mwenyezi Mungu atupenda sisi. Ujumbe wake Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kutuonesha ya kwamba pamoja na makosa yenu, mimi mkinitaka msamaha nitawasamehe. Hawezi kusema Mwenyezi Mungu hawezi kumsamehe mtu fulani. Mmoja alisema haya maneno, Mwenyezi Mungu mtu fulani hawezi kumsamehe. Pale pale akapeleka wahi mtume wa zama zile akauliza, mwambie huyu, man yataalla alayya, nani mwenye kuniapia mimi alla aghfira li fulani, kwamba mtu fulani sitomsamehe. Mwambieni basi yule nimemsamehe na yeye matendo yake yote siyataki tena. Yule abid alikuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu kwa miaka mingi mpaka akaondoka mtaani, kenda akaishi peke yake vichakani. Huku mjini kulikuwa na jambazi mmoja sugu, hakuna dhambi hajalifanya, hakuna, yote ashafanya. Sasa huyu abid mcha Mungu ameenda kukaa zake vichakani huko, hukaa mwenyewe, baada ya mwezi, baada ya siku tatu, siku nne, huja huku mjini kuja kununua vitu, ende akaishi kule vichakani kwake. Siku moja yuwashuka zake mlima kuja zake mjini, na huyu jambazi naye atoka mjini enda zake vichakani. Kwa mbali wakaonana, yule jambazi akamwona yule abid, akasema alhamdulillah, leo angalau nimemuona huyu bwana, nipate japo mkono wake ni ubusu, Mungu anisamehe madhambi yangu. Angalia fikra. Huyu abid yeye mcha Mungu, kibri kikampanda, akamwangalia akasema, mimi na ucha Mungu wangu na swala zangu ni wakukabiliana na mtu kama yule? Ngoja nitafute kichochoro nimkimbie. Angalia fikra zao. Huyu ataka kumkimbilia, huyu yuamkimbia. Huyu anajiona kwa ibada zake, huyu amevundika vundika kwa maasi yake. Farubba ma'siyatin awrathat inkisara khairun min ta'atin awrathat istikbara. Maasi yalokupelekea kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni bora kuliko ibada ambazo zimekutia kibri. Yale madhambi ambayo ukafanya mwisho ukaona hapana, mimi hapa nilipofikia, wacha nirudi kwa Mwenyezi Mungu. Basi madhambi hayo ni bora, sasa hivi tuyafanye. Lakini yule aliyeasi akarudi kwa Mwenyezi Mungu ni mbora hata kuliko yule ambaye kwamba ana taa na taa yake ikamfikia mahali akawa na kibri na kujiona. Wamepatana, yule yamkimbia, huyu yamkimbilia. Akatumwa mtume wa zama zile, nenda akawaambie wote wale amali zao sizitaki, waanze upya.
Qul lahuma an yastanifa, nenda kawaambie waanze upya. Yule jambazi sugu, jambazi wake nimeufuta wote, aanze upya. Na huyu matendo yake ya miaka aliyofanya, swala zake na funga zake na kila kitu chake, sitaki tena, wote waanze upya. Basi bora kwa huyu jambazi, je, kwa huyu mwenye taa? Yule angalau na madhambi na huyu mwenye thawabu. Walladhi nafsi biyadihi, Mtume asema na hapa na yule ambaye kwamba nafsi yangu yuko katika milki yake. Lau lam tudhnibu, lau msingelikuwa mwafanya makosa nyinyi, la dhahaba Allahu bikum, Allah angewaondosha kabisa katika huu ulimwengu. Wala jaa biqaumin, kisha angeleta watu ambao kwamba yudhnibuna fayastaghfiruna Allaha fayaghfir lahum, watakuja watu ambao kwamba watafanya madhambi, lakini wakifanya madhambi humtaka Mola msamaha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwasamehe. Ujumbe wa pili, ya ibadi, enyi waja wangu, innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar, mwakosea nyinyi usiku na mtana, wa ana aghfiru dhunub, na mimi nami nayasamehe makosa, fastaghfiruni aghfir lakum, takeni msamaha kutoka kwangu na mimi nitawasamehe. Ujumbe wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Angalia ujumbe wa pili au ujumbe wa tatu, Mwenyezi Mungu asema, ya ibadi, enyi waja wangu, lau anna awwalakum, lau angelikuwa yule wa mwanzo wenu, wa akhirakum, na yule wa mwisho wenu, wa insakum wa jinnakum, na wanadamu wenu na majini wenu, qamu fi sa'idin wahid, watasimama katika kawanda moja, fasaluni, wakaniomba kila mmoja anachokitaka, faataitu kulla insanin mas'alataha, kisha kila mwanadamu nikampa kile alichoniomba. Ma naqasa dhalika mimma indi, hakitopunguza hicho katika milki nilokuwa nayo, illa kama yanqusu almikhyatu idha udkhila albahr, isipokuwa ni kama vile itakapopunguza sindano inapoingizwa baharini. Letroni utakolitaka kwa sindano ndiyo kiasi cha milki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, labda kitapungua endapo Mwenyezi Mungu atatupa kila mmoja kile tukitakacho. Nini ujumbe wa Mwenyezi Mungu katika hili? Mwenyezi Mungu atupa ujumbe ya kwamba unachokitaka kiko kwake, na akupe asikupe, kukupa kwake wewe hakumpunguzii kitu, na kutokupa kwake wewe hakumuongezei lolote. Mwenyezi Mungu ndiye anayegawanya, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kupeana. Ajua yeye yule aliyempa 10 na yeye ambaye amempa suni, yeye ndio yajua kwa nini yule akampa kingi na wewe akakupa kidogo. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuzigawanya hizi riziki. Walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ard. Qur'ani yatuambia lau Mwenyezi Mungu angezigundua hizi riziki ikawa kila mmoja ampa vile atakavyo, tungekuwa na dhulma, tungedhulumu. Innal insana yatgha arraahu istaghna, mwanadamu hukaa akavuka mipaka kwa kujiona ya kwamba anacho. Unajua kuna watu ule umaskini ndio unamfanya aje msikitini. Lau Mungu atampa tu hatumuoni tena msikitini. Hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, inna minan nasi nasan, katika watu kuna watu hakuna kilichotengeza hali zao isipokuwa ni ule ufukara. Walau aghnahumullahu lafasada ahwaluhum, lau Mungu atawapa tu hali zao zitakuwa mbaya. Na ukitaka haya kasome katika kile kisa, laqad kana fi man kana qablakum wale thalathatu min bani Israil arada Allahu an yabtaliyahum, kuna wale watu watatu wa bani Israil Mola alitaka kuwaonda, al-abrasa wal-aqra wal-a'ma. Kuna yule mwenye mbalanga aliyokuwa na mwili mbaya, kuna yule aliyokuwa na kipara hamei nywele, kuna yule kipofu. Mwenyezi Mungu akawapa, yule akampa mangamia, yule akampa ng'ombe, yule akampa mbuzi. Kisha baada ya muda mrefu yule malaika aliyotumwa mwanzo akawafuata tena, akamfuata yule abras. Kisha alikwenda malaika, yeye ndo amejifanya na mbalanga, yeye ndo amejifanya maskini, akamfuata kumwambia abdul miskinun, ya maskini mimi, qad inqata'a bi alhibalu fi safari, siwezi safiri, safari yangu mbali, na kuomba kwa yule aliyokupa ngozi nzuri, angalau nipe angalau ngamia moja nijisaidie. Alisema nini? Alhuququ kathira, haki ni nyingi bwana. Kuna wankuja hapa wajane, kuna jana sio kuja mayatima, wewe ananiambia kuhusu safari. Pale pale malaika akamwambia kaani aarifu, kana kama nakujua wewe, alam takun abras, ukuwa na balanga wewe, yakdhiruka an-nas, watu wanakuchukia. Fa'ataka Allah, Mola akakupa. Akasema la, mimi sikuwa na balanga, inma urithtu hadha kabiran an kabir, hii mali ya urathi bwana, babu yangu wa 10 huko nyuma ndio ikanifikia kwangu. Ashasahau mwanadamu. Na juzi alikuwa na balanga, Mola akampa. Leo asema hapana bwana, hii ni mali nimerithi, babu yangu wa 6 wa 7 huko haipaka nikanifikia mimi.
Yule malaika akamwambia pale pale, in kunta kadhiban, ikiwa muongo wewe, fasayaraka Allahu ila ma kunt, Mungu akurejeshe kule kule ulikokuwa. Kufilisia kukaanza na mbalanga zikamregelea. Akamfuata yule mwenye kipara, ala suratihi wa hayatihi, alikuwa na kipara chake maskini, akamwambia nakuomba nisaidie. Huyu naye pia akatoa majibu ya ujeuri, akamwambia bana, alhuququ kathira, mambo ni mengi sana, tuko busy sisi, waje kutuambia kusafari. Malaika akamwambia tena, kani arifuka lam takun aqra, hakujua wewe, si ulikuwa na kichwa kipara wewe mwenyewe, fa'ataka Allah, Mola akakupa. Akamwambia la la la, mimi sikuwa na kipara bwana, hizi mali za urathi, wewe nikumbushe mambo gani wewe? Unajua kuna watu waweza kwenda kwenye familia ukaona mtu asema mimi sijui sili maharage, mimi sili omena, na alikuwa ndo yeye akiramba mpaka ile supu ya mwisho. Alipofika mahali ameishi kizingo na nyali, ankuwa haezi tena kula maharage, ankuwa achagua chakula. Wewe siku tukila mzunge pamoja kule shamba. Sasa umejisahau. Mwanadamu akipata ndo huyo. Alipomfuata kipofu, kipofu alipoanza kukumbushwa tu, yeye peke yake ndo alofaulu mtihani. Akamwambia nimekuja sioni, akamwambia naam, qad kuntu a'ma, mimi nilikuwa kipofu bwana. Faradda Allahu ilayya basari, Mwenyezi Mungu akanirejeshea macho yangu. Fa wallahi, nakuapia Mwenyezi Mungu, khudh ma shi'ta wa da' ma shi'ta, hapa unachokiona toa utakacho, acha utakacho, na utakachokitoa ni bora kuliko utakachokiacha. Malaika pale pale akamwambia, ah bana, kaa na mali zako, amsik malak, zuia mali yako, inama ana malak, mimi ni malaika tu, nimekuja niwaonje. Laqad radhiya Allahu anka wa sakhita an sahibayka, Mwenyezi Mungu amekuelea radhi wewe, lakini wale marafiki zako wawili Mungu amewakasirikia. Sasa Mwenyezi Mungu katika ujumbe atuambia, lau mtakusanyikana mahali pamoja nyote nyinyi majini na watu, kisha mukaomba kila mmoja atakacho na nikawapa, hakipunguzi kitu hicho ndugu zangu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujumbe wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, izzi iko kwake na dhulli iko kwake, ushindi uko kwake na ushindwa pia uko kwake. Aliyeshinda ni kwa Mwenyezi Mungu kutaka ashinde, aliyepata ni Mwenyezi Mungu kutaka apate, na aliyekosa ni Mwenyezi Mungu ametaka akose. Unajua Mwenyezi Mungu hutupa kwa anavyotaka yeye. Hii dunia, kile anachokitaka yeye kukupa na nani anayetaka kumpa, ndiyo Mwenyezi Mungu alivyo. Mwenyezi Mungu humpa yule amtakaye, kisha humpa kile anachokitaka kumpa mtu. Sana sisi ndugu zangu, wakati tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala na tukajiona ya kwamba hatukipati kile ambacho kwamba twakiomba kwake, basi tujue ya kwamba Mwenyezi Mungu hajaona kwamba kina maslahi na sisi. Mwenyezi Mungu hajapata kwamba kile tunachokiomba kina maslahi na sisi. Kile ambacho kwamba kina maslahi na sisi atatupa Mwenyezi Mungu hata bila kukiomba mara nyingine. Basi ndugu zangu, jumbe hizi za Mola Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi ni lazima jumbe hizi tuzipokee. Ni lazima jumbe hizi tuzifanyie kazi. Mwenyezi Mungu katika ujumbe asema, ya ibadi innakum lan tablughu dhurri, nyinyi waja wangu hamwezi kunidhuru mimi. Fatadhuruni, ati mtu akakaa atakumdhuru Mwenyezi Mungu? Hakuna. Yule mmoja katika wafalme alikaa akasema, leo naenda kupigana na Mwenyezi Mungu. Akachukua chembe akakitia kwenye uta akarusha juu. Aliporusha kule juu, kile chembe kilikwenda, kiliporudi kimerudi na damu. Akamwambia mtume zama zile, angalia nishamuua Mola wako. Kweli umemuua Mwenyezi Mungu wewe? Wama ya'lamu junuda rabbik illa hu, anayejua majeshi ya Mwenyezi Mungu ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Ile tonge yako ya sima ni katika majeshi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kila siku wa ile kwa size ambayo unajua mwenyewe unavyoifinyanga, lakini ile tonge ya sima itakuja kupaliza ipande juu, watu waseme inna lillahi wa inna ilaihi. Kwa hiyo wala sima bwana, ile ile sima yake aliyoizoea kila siku, lakini hizo tonge unazozipiga ni katika majeshi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Namrudh aliuliwa na mbu tu. Naenda ameona limekuja mbu ameingia ndani ya pua, ikawa husumbua huku ndani. Akaandika askari wa kumgotagota. Akimsikia mbu asonga huko, ambaye gota hapa, yasumbua huyu mbu. Alomuua ni askari wake. Manake tangu ni mkono mpaka mwisho akapoa rungu, na ule mbu asumbua sana. Kila akisumbua lazima agotwe mfalme. Alivurumizwa magongo akafa.
Sasa kile ambacho ukiona ni dhalili, Mwenyezi Mungu anaweza kukitumia ndio ikawa ni weapon ya kukumaliza. Na mara nyingine kile unachokiona ni dhalili chaweza ikawa ndio sababu ya wewe kupata nusra. Yule bwana alikatika kidole, kidole cha mwisho katika akalia sana, mkono wangu. Unajua hivi vidole ukiviangalia utasema sasa hichi kina kazi gani? Hichi kina kazi gani? Subiri kikatike ndio utaona ile shape inayotoka hiyo mkono. Mwenyezi Mungu amevipanga mwenyewe, ajua mkono unataka vidole vitano. Cha sita kikitoka unakuwa kidogo mkono huko hauko katika ile shape yake na tuliozoea. Sasa kikatika kidole kalalamika sana, basi akauguza kidonda we mpaka akapoa. Siku alipoingia zake misituni enda kuwinda akashikwa. Kumbe ameshikwa na watu ambao kwamba hutoa kafara. Watu akamshika, bwana wewe njoo. Akashikwa, akafungwa fungwa, kapelekwa paka kwenye chumba cha kafara. Alipofika yule mwenye kuzikubali kafara za huo ukoo wao, alipokuja akamkataa, akasema huyu hafai kutoa kafara. Kwa nini? Viungo vyake haviko kamili. Mwangalie mkono wake, kama mkono kidole kimoja hapa. Kumbe kule katika kidole ndio kilichomnasua na kifo cha kafara. Sasa kwako unaweza kuona sasa mimi kidole changu nitafanyaje? Kumbe kuna sehemu utaenda hicho kidole kilivyokatika ndicho kitakachokupa kazi au kikunasue mahali. Kuna bwana alikatika mkono, kafika mahali watu watafuta wafanyikazi, bwana wafanyikazi hapa bado nafasi moja. Wale wamekuja wana mikono yao na miguu yao, kama jamani nyinyi mna mikono mtakwenda jipanga. Hebu mwacheni mwenzenu ambaye kwamba hana mkono mmoja. Wewe njoo njoo shika kazi bwana. Kesho utapokea mshahara fulani, ingia kazini. Kule kukatwa mkono kwake ikawa ndo sababu ya kupata kazi katika kampuni. Kwa ndugu zangu, Mola Subhanahu wa Ta'ala ana jumbe nyingi sana, ni wakati haututoshelezi, lakini jumbe zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake yotutumia kila wakati. Ukiziangalia hadithi ya ibadi ni nyingi sana kwenye hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam. Zisome hizo hadithi, ukizipata mahali utazikuta ya kwamba Mwenyezi Mungu kuna ujumbe yataka umfikie Muislamu. Ujumbe huo ima ni katazo Mwenyezi Mungu yotukataza, au ni amri Mwenyezi Mungu yotuamrisha, au ni utukufu wake Mwenyezi Mungu atuthubutishia, au ni udhalili wetu binadamu yotuonesha. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawli yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'a iyyakum bil ayatil hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin.
حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله،